Sana leo nimepata fursa ya kipekee kwa katika mkutano wa leo wa FAWE, FAWE ikiwa ni Forum for African Women Educationalists. Mkutano ukiwa ni watatu ambao wanahabari wameweza kuletwa pamoja kuzungumzia masuala kadhaa, hususan masuala ambayo yanawakabili wanawake. Na hii leo niko na wanahabari hapa ambao wameweza kuwa katika mkutano huu, kongamano hili. Labda pengine Millicent Kubai, tueleze kidogo, wewe ni mwanahabari kutoka kituo gani?
Nafanya kazi na KBC Radio.
Forum for Africa Women Educationalists, FAWE, umekuwa nao, umeshirikiana nao kwa muda ama kipindi cha muda upi haswa?
Naam, FAWE Kenya nimefanya kazi nao tangu alipoanza mwaka 2023, na mradi huu umeangazia sana mtoto wa kike, ambapo kuna mradi wao wanaita Imarisha Msichana, ambapo wameangalia kwamba tatizo hili la mimba za utotoni wanaweza kama wanahabari tunaangazia na kutafuta suluhu ili kuweza kupunguza idadi yake. Na vile vile pia tumeangazia swala la afya ya uzazi, ikiwa pia ndo miongoni mwa zile miradi ambazo wanatekeleza kama FAWE Kenya.
Masuala ambayo umejifunza kama mwanahabari hususan kabla haujaingia katika mpango huu ni masuala kama yepi haswa?
Kwa sasa tangu tupate elimu ama nipate elimu, nimeweza kufahamu njia mwafaka ya kuweza kufanya taarifa hizi. Kumbuka tumekuwa tukiangalia tu, unapata kama tunaangazia tu mtoto amepachikwa mimba na basi labda inaisha pale. Lakini sasa tunaweza kuangazia na kupata suluhu. Kwa mfano kama FAWE Kenya wanatafuta suluhu hivi sasa, mradi wao ambapo wanahusisha wanaume ambao ndo wahusika wakuu, kwamba wanahakikisha wanajumuishwa katika mchakato huu ili angalau waweze kufahamu umuhimu wa kuweza kuwalinda mtoto msichana. Kwa hivyo kama mwanahabari nimefahamu kwamba hadithi yangu haifai kukomea tu pale ambapo tumeangazia mtoto wa kike amepata ujauzito na inaisha pale, kwamba unatoa suluhu kwa msikizaji na kwa mtazamaji.
Umesema kwamba hii ni mara yako ya tatu haswa kuwa katika kongamano hili. Leo wakati huu ambapo umekuja, kumekuwa na kongamano ya siku moja na nusu. Wewe key takeaways ambazo tunasema kwamba umeweza kupata katika mkutano wa leo?
Na ni jinsi ya kuangazia kabisa swala la afya ya uzazi ambayo ndo wengi hatuja ile kujituma kabisa kuweza kuangazia, lakini sasa tumepokea mafunzo jinsi ya kuangazia hatua na hatua, na kikubwa zaidi kwa sababu pale nyanjani tumeangazia taarifa mbalimbali, unapokea tu kutuzwa na labda wale ambao umeangazia, narudi anakuambia jamani, asante Kubai, hii hadithi imefanya ama kuangazia kisa changu nimepata usaidizi. Lakini leo tumepesa kufahamu kwamba unaweza njia bora kuwasilisha ile taarifa mpaka unapata kwamba unapokea tuzo katika mashindano mbalimbali yanayoandaliwa kama wanahabari.
Kuna umuhimu upi haswa wanahabari kuweza kupokea mafunzo kama haya?
Ni muhimu katika utendakazi wao, kwa sababu unapata labda tumekuwa tukifanya taarifa ambazo hazija, tunasema ile kukua balanced, lakini sasa unapeana taarifa ambayo iko balanced, unapata kwamba una mlalamishi, una ule mwathiriwa na jinsi ya kutekeleza haki kabisa ukizingatia maadili ya wanahabari. Pili, pia wengi tumekomea pale tu kwa kuangazia tatizo, lakini sasa tunaweza kutoa suluhisho mwafaka kwamba hata licha kuangazia matatizo katika taarifa yako unaweza kutoa suluhu na hivyo kuhamasisha umma na jamii kwa ujumla kuhusiana na ubora na umuhimu wa kupata suluhu na kuchangia katika mchakato huo.
Unajua kwamba sio FAWE Kenya na mashirika mengine labda pengine ambayo yanafanya haya yote hataweza kujumuisha kila mwanahabari hapa nchini Kenya. Wewe kama mwanahabari katika nafasi yako, ni kipi haswa ambacho umeenda kuambia wale wenzako huko nje ambao labda hawakuweza kupata fursa ya kuwa katika kongamano hili?
Naam, kwanza kabisa nafurahi kwa sababu kukua hapa haimaanishi kwamba yale ambayo umepokea hapa yatakuwa yako binafsi. Kama KBC kuna wenzangu tunafanya nao kazi ambao hawakupata fursa hii. Kwa hivyo ninaenda kuwajumuisha kwanza, kikubwa jinsi ya kuandaa taarifa inavyostahili, na bila shaka tuweze kupokea tuzo kama KBC, na mwisho kabisa kuhakikisha kwamba unazingatia maadili yote ambayo unapaswa kuzingatia kama mwanahabari hata wakati unafahamisha umma.
Asante sana Millicent Kubai, nitazidi kuzungumza na wanahabari wengine tuweze kujua kwao wenyewe wameweza kunufaika kivipi kutokana na kongamano la leo.
Shukran kabisa pia kwa kunipa muda kuzungumza.
Asante.